La mwisho kabisa weekend hii pia kulikuwa kuna ile taarifa ya kutoweka kwa yule kiongozi wa dini padri, ambapo baadaye
Padri. Na jeshi la polisi walitoa taarifa yao.
alipatikana. Kwa mujibu wa jeshi la polisi wanasema walimpata akiwa hoi, na wanasema alikuwa na msongo wa mawazo, alijipoteza kutokana na msongo wa mawazo, madeni na mapenzi. Sasa jana hiyo sio taarifa hiyo ikaishia hapo, lakini jana askofu wa jimbo kuu Katoliki Mwanza Mhashamu Renatus Nkwande akasema baada ya taarifa za kutoweka kwa Padri Camillus Nikata na baadaye kupatikana, walitarajia kupokea maneno ya kutia moyo, badala yake wamepewa maneno aliyoyaeleza kuwa ni ya kuudhi. Askofu Nkwande amesema hayo jana juzi Oktoba 18 katika adhimisho la misa takatifu jimboni humo, ambapo pia amekosoa taarifa alizodai kuwa padre huyo alipanga kuachana na upadre na kusikilizwa.
Padri aliyepotea ndugu zangu ni padri wa Songea. Kwa asili ni padri wa Songea, lakini anafanya kazi katika jimbo hili kwa muda aliopo. Kwa muda huu ni padri wa Mwanza. Kama alishawahi kupanga kuacha upadri, mimi napaswa kujua, si mwingine tena. Mimi sijui, askofu wa Songea hajui. Watu wamesema kwamba eti alishaomba hakusikilizwa. Mapadri, hivi ukitaka kuacha upadri unasikilizwa? Si unaondoka zako. Tunao wangapi ambao wameacha upadri, wameondoka, walisikilizwa? Badala ya kupata maneno ya kututia moyo tusikate tamaa, tunapewa maneno ya maudhi, tunaudhiwa. Tunapofungua parokia zetu hizi, tuombe, tusali, tuombe amani. Mwenyezi Mungu atujalie nchi yetu iwe na amani, na viongozi wetu watafute fursa ya kutia moyo na kulifariji taifa. Taifa limegawanyika, taifa lina mahangaiko. Katika taifa huwezi ukakoswa watu watukutu, lakini ni wananchi, ni watu wa hapa. Utukutu wao sio wa kumpoteza wala kumteka au kumuua. Leo tunatembea huku hatujiamini. Watanzania tulikuwa tunaheshimika katika ulimwengu, tunaheshimika. Wapo wanaoniuliza sasa, nyie mkiwa hivi itakuwaje sasa? Tutakimbilia wapi? Hapa tunaanza kufanyiana hivyo. Sababu ya nini? Tatizo ni nini? Tunahitaji kweli amani, lakini tutambue kwamba kama tunatafuta amani lazima iwepo haki. Kuitafuta na kuipata amani pasipo haki ni uongo. Haki lazima iwepo ili tujue asiyeipenda haki ni nani. Huyo ndiyo tutakayesema anasababisha fujo. Lakini haki ikiwepo kabisa, amani lazima iwepo tu. Tumuombe Mwenyezi Mungu atusaidie taifa letu liwe ni taifa la haki, na hivyo tuiishi amani tuliyokuwa tumeizoea, na amani itatufanya tuwe huru. Tumsifu Yesu Kristo. Padri, hivi ukitaka kuacha upadri unasikilizwa? Si unaondoka zako.
Tunao wangapi ambao wameacha upadri, wameondoka, walisikilizwa? Badala ya kupata maneno ya kututia moyo tusikate tamaa, tunapewa maneno ya maudhi, tunaudhiwa. Tunapofungua parokia zetu hizi, tuombe, tusali, tuombe amani. Mwenyezi Mungu atujalie nchi yetu iwe na amani, na viongozi wetu watafute fursa ya kutia moyo na kulifariji taifa. Taifa limegawanyika, taifa lina mahangaiko. Katika taifa uwezo ukakoswa watu watukutu, lakini ni watu, ni wananchi, ni watu wa hapa. Utukutu wao sio wa kumpoteza wala kumteka au kumuua. Leo tunatembea huku
Haya, huyo ni askofu wa jimbo kuu Katoliki pale Mwanza, Mhashamu Renatus Nkwande, kuzungumzia sakata la kupotea na kupatikana kwa Camillus Nikata ambaye ni padri ambaye baadaye alipatikana porini.
Yes, tumeona kuna picha za Mjongeo akibebwa na jeshi la polisi na madaktari.
Jeshi la polisi, na polisi wakasema alikuwa na msongo wa mawazo, madeni,
Msongo wa mawazo. Na aliacha gari lake kabisa.
aliacha.
Sasa
Sasa
msongo wa mawazo, madeni.
askofu yeye anasisitiza tu kwamba kwenye taarifa kama hizi sio muda wa kuanza kubeza mambo. Anasema ni muda wa kupeana matumaini. Kwa sababu watu walichukulia kama mzaa fulani hivi, kukejeli fulani. Hapana.
Sataya.
Tuitumie kama sehemu ya kupeana moyo. Sijui alipatwa na shida gani. Hiyo ndiyo taarifa tuliyokuandalia. Nyingine kwenye Wino Mzito bwana. Mengine mengi utaendelea kuyasikiliza kupitia kwetu mpaka itakapotimia saa 3 kamili. Endelea kuandika maoni yako pia. Nimekuona Juma Semindu anasema kila laheri kwenu, mpo vizuri kwenye uchambuzi. Asante pia Good Luck Bereda anasema pia kutoka Buchosa Mwanza huko, tuko pamoja sana hadi tamati. Nimekuona Mariam Omari anasema anasema kunyweni wine na kuja kulipa.
Kweli?
Asubuhi kweli. Hata chai bwana.
Taokota kweli.
Nataka nipate wine asubuhi, hata chai bwana.
Tunywe hata maziwa basi.
Weekend imeisha bwana.
Nani huyo? Huyo nani?
Huyo anaitwa Mariam.
Mara mfuata tokote.
Fanya tuokote Mariam.
Weekend imeanza.
Mambo ya wine saa hizi kweli.